Makubwa na mazito anayemfanyia yule mama. Ukinihitaji kwa maelezo zaidi utanifuata ofisini kwangu.
Sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh.
Mume wangu.
Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama.
Mume, ndoa ina siri kubwa sana. Hivi kwa ninavyokupenda, nashindwaje kumpenda mzazi aliyonizalia handsome boy wangu?
Mke wangu, bado sijaelewa maana ya Feti, kwa sababu Feti ni ndugu yangu na sidhani kama nakuchukia. Eti Feti anakuchukia? Feti hakupendi? Na vile vile kumbuka, Feti ndo aliyetuunganisha mimi na wewe kwenye safari ya mapenzi. Hivi ni nini kilichopo katikati yenu wewe na Feti?
Hivi mimi ninakosa gani kwa Mungu? Nimemkosea nini Mungu? Najitahidi mume wangu, nakupa unachotaka, na hata ukisahau nakukumbusha.
Mke wangu, mimi kila siku naweka kifua mbele kukutetea wewe na kutetea penzi letu. Ndio maana huwa siachi kukusifia kwa unachonifanyia. Lakini elewa, Feti ni ndugu yangu na Feti ni ndugu yako.
Hebu jaribu kutumia akili kutatua matatizo ya ndoa yako. Mume wangu, kwa mimi ninachoongea unakidharau.
Hebu jaribu kujua huu ni muda wa kulala basi. Ndio nimekuelewa na nimekusikia, ila heshimu usingizi basi.
Mume wangu, nisikilize basi.
Jamani, mke wangu, si nimeshakusikiliza au kuna kingine, kuna mjadala mwingine wa kuzungumza? Shangazi, hii ni tiketi. Jiandae kesho saa 12 uweze kurudi Utete.
We mtoto wewe, hebu jitafakari. Uamuzi wako umemshirikisha nani? Na kuuliza uamuzi wako umemshirikisha nani? Wifi yangu anaumwa. Hivi unahisi nani anamhudumia kama sio mimi?
Huduma zako za Kariakoo na mama yangu ni vitu viwili tofauti. Hivyo basi Na kupaswa uheshimu maamuzi ya mtu. Maamuzi yangu ndo hayo.
Usije ukanililia, maana nikiondoka sitokuacha hivi hivi, na laana itakuhusu kwa sababu umemfukuza baba yako.
Epuka kumaliza maneno. Wewe sawa na mzazi jina tu.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is currently not reachable. Please haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not.
Nimemwona mama na hali yake sio nzuri. Kwa hivyo natamani kujua, kwa sababu siwezi nikafanya chochote sasa hizi, kwa sababu mpaka nipate angalau maelezo kwamba nini alikuwa vile na nini kimepelekea awe na hali hiyo, kwa sababu mara ya mwisho nilimtibu akawa na hali nzuri.
Wewe dokta, fata kilichokuleta. Sio ya kuniuliza naumwa nini, chanzo nini, hayakuhusu. Na sicho ulichokisomea. Kamtibu. Kama uwezi, naomba uondoke.
Hivyo nimefanya makosa kuhitaji kujua hali ya mgonjwa ilitokeaje na kipi kilisababisha.
Wewe, naomba kamtibu huyo mama, mimi usiniharibie siku. Umenielewa? Kama huwezi kutumia elimu yako, naomba uondoke maana unanipigia makelele.
Kapipi uko wapi mumeo?
Kwani umeambiwa naumwa? Alafu sikiza nikwambie, wewe mimi usiniharibie siku yangu. Yaani mimi naangalia zangu kwaya, wewe unakuja unaniuliza mambo ya kishetani shetani, koma.
Kunitoa maneno alivyokuwa ananipa leo atanifikiriaje jamani? Jamani, tiketi imekuwa kama gagulo jamani. Tiketi imekuwa kama underskirt jamani. Tiketi imekuwa kama neti. Tiketi imekuwa kama hesabu ya kujumlisha na kutoa jamani, nagawanyika. Tiketi yangu jamani. Namwambia nini huyu baba jamani mwenzenu? Baba mjue mimi alivyo jamani.
Shangazi, ina maana tiketi yangu umeamua kuifua?
Ndio baba, ndio mwanangu, ndio tiketi mwanangu.
Ina maana umeamua kuifua?
Hapana mwanangu, sijazamilia tiketi kuifua. Bahati mbaya tu imetokea mwanangu, bahati mbaya tu, nilikuwa sijui kama nilika kwenye nguo baba. Uliponiambia tu nijiandae mjomba wangu, basi nikasema nguo zangu mbili tatu chafu, ngoja nizichukue nizikazifue. Nilishasahau kama tiketi niliweka mule mwanangu, naomba unisamehe, sikuzamilia baba. Nisamehe mwanangu.
Okay, sawa. Kwa sababu nishatumia pesa yangu. Endelea kujiandaa, safari iko pale pale. Nitaongea na mwenye gari, nitajua nitafanyaje mimi kama mimi. Haitoshi hiyo.
Jamani, kila ninavyojifanyisha baba kang'ang'ana tu niondoke Utete jamani, mwenzeni nimechoka kula huko kwa meno jamani. Ai! Huyu mtoto jamani analana au ana wazimu? Kuning'ang'ania mimi nirudi tena Utete nikakae kweli jamani? Kote tiketi ni mradi safari nisiende, lakini mtoto kang'ang'ania tu lazima niende Utete, lazima niende Utete. Jamani mtoto anataka nini jamani? Au anataka roho yangu jamani eh? Ah. Jamani mtoto huyu mbaya jamani, hivyo roho yake mbaya, sura yake mbaya, kila kitu chake kibaya, ananing'ang'ania hata sala ioni kama hii tiketi isharibika basi safari haigailishe, mimi nibaki hapa hapa. Lakini kang'ang'ania tu anaenda tena kuchukua tiketi nyingine, atanifanyia mpango niende zangu Utete. Jamani kweli. Ina maana Kariakoo ndo sitoweza kuiona tena mpaka niende tena Utete nihangaike nini sijui. Lakini nitafanyaje, mwenye nyumba kashaamua.
Bibi pole. Unaendeleaje? Umekunywa dawa? Ngoja nikakuletee dawa. Mama, unaendeleaje? Naamini utakuwa sawa mama yangu.
Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi.